Naitwa Mchungaji Ombeni Kiloia kutoka Same, mkoa wa Kilimanjaro. Nataka tusome neno la Mungu kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12, ambao mtu mmoja nisaidie kusoma. Wafilipi 2:12.
Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana ninyi msipokuwapo, timizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo neno ambalo tunaangalia ni kuhusiana na hofu ya Mungu. Mungu anatusema nasi kupitia neno hili kwamba Paulo alikuwa anasema tumwogope Mungu, na si wakati, najua kuna wakati mwingine tunakuwa kama tuko kanisani tunamuogopa Mungu, kama tuko katikati ya kundi tunaogopa kutenda mabaya, lakini kama tukiwa peke yetu hatuogopi. Sasa Mungu anatuonya kupitia neno lake kwamba si wakati tuko kwenye kundi, si wakati tu tuko na mchungaji, si wakati tu tuko mahali ambaye yani tunaonekana, lakini kila mahali yani tumwogope Mungu, tuheshimu ile wokovu wetu. Bwana asifiwe. Tusome katika Luka 12 mstari wa 4 na 5. Luka 12 mstari wa 4 na 5. Kitabu cha Luka 12 5 4 na 5.
12.
Mstari wa 4 na 5.
Amina. Nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakayo samahani, lakini nitawaonya mtakayemwogopa. Mwogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia mwogopeni huyo.
Bwana asifiwe. Hapo neno la Mungu linatuambia mtu wa kumwogopa. Yaani sio kwamba tusiheshimu watu, hapana, tuwaheshimu watu, tuwapende watu, lakini tumwogope Mungu ambaye anakuona kila mahali tunapokuwepo. Wakati jana tulitoka kwenye semina kuelekea sehemu tulienda jioni, tulipanda kwenye gari pale Riverside. Sasa kwa sababu kulikuwa kuna ndugu fulani pale walikuwa kwenye ile gari. Sasa mmoja alikuwa anaongea na simu, kwa sababu nilikuwa nasikia lugha yake. Alikuwa anamshauri mama moja kwamba asimwache mume wake. Akaongea akaongea, baadaye ile mama alipomkubalia, lakini akamgeuka kwamba basi yeye atamfuata yule mama tena. Sijui kama ni Mkristo au ni nani, lakini maisha ya watu wengi wanakuwa hivyo. Yaani unakuwa Wakristo ambaye tunakuwa mchana watakatifu, lakini ikifika muda mwingine tunageuka. Lakini Mungu anachotuonya ni kwamba tuwe watakatifu kila wakati, kila siku mpaka Yesu atakaporudi. Bwana asifiwe. Tumuogope Mungu. Yaani tunapomhofu Mungu, amina,